Hafla ya utiaji saini hati za maelewano MOU imefanyika Ikulu jijini Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alishuhudia utiaji huo wa saini kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni ya Intertoco yenye makao makuu yake mjini Madrid, Hispania. Hati ya maelewano kuhusu kazi ya upembuzi yakinifu ya mradi wa ufuaji wa umeme kwa nishati ya gesi kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ulisainiwa na Katibu wa Wizara ya Maji na Nishati Dr. Mngereza Mzee Miraji, ambapo kwa upande wa kampuni ya Tangen and Intertoco Group imesainiwa na Alan Kessler ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo. Kwa upande wa hati ya maelewano juu ya ujenzi wa bandari ya uvuvi, aliyesaini kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Aboud Suleiman Jumbe, ambapo kutoka kampuni ya Tangen and Intertoco Group aliyesaini ni Injinia Michael Angaga, mwakilishi wa kampuni hiyo. Mara tu baada ya utiaji saini wa mradi huo mkubwa, Rais Dr. Hussein Mwinyi akaelezea kufurahishwa kwake.
Mradi huu kama tulivyoelezwa ni kwamba utahusisha ujenzi wa maegesho ya meli za uvuvi yenye gati 5 kwa upande wa bandari ya Mpiga Duri hapa Unguja na gati 2 kwa bandari ya Mkoani Pemba. Aidha, kutakuwa kuna ununuzi wa meli za uvuvi kwa ajili ya uvuvi wa Bahari Kuu. Kutakuwa kuna ujenzi wa chelezo cha kujenga na kutengeneza meli hapa hapa Zanzibar. Kutakuwa na ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza boti ndogo ndogo kwa ajili ya wavuvi wadogo wadogo. Kutakuwa na ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza nyavu na zana za uvuvi mbalimbali. Kutakuwa na ujenzi wa kiwanda cha kusindika minofu ya samaki, yani fish processing plant. Kutakuwa na ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza mbolea itayotokana na mabaki ya samaki. Kutakuwa na ujenzi wa soko la mnada wa samaki la kimataifa, yani International Fish Auction Market. Kutakuwa na ujenzi wa majokofu mbalimbali ya kuhifadhia samaki, yani cold storage facilities, na ujenzi wa chuo kikuu cha kufundishia uvuvi na ubaharia.
Amesema kuwa mradi huo ukitekelezwa, uchumi wa Zanzibar utakuwa kwa haraka sana, ambapo serikali itatekeleza mradi huo kwa mashirikiano na kampuni 12. Vile vile Rais Dr. Hussein Mwinyi akawasisitiza wawekezaji kuja kuwekeza Zanzibar, kwani miradi bado iko mingi.
Vile vile kuwakaribisha wawekezaji wengine mbalimbali kama nilivyosema, katika miradi kadhaa ambayo bado tunayo. Tuna eneo zuri sana, eneo la hoteli ya Bwawani linahitaji uwekezaji. Tuna eneo zuri sana la Mji Mkongwe, lazima sasa tuliendeleze kibiashara. Lakini vile vile tuna viwanja vya ndege vya hapa Unguja na Pemba.
Pamoja na hayo, ameeleza kwamba yaliyokuwa yakisemwa sasa mwanga unaanza kuonekana, na kueleza kwamba hatua kama hizo za utiaji saini hati za maelewano zitaendelea, hatua ambayo itabadilisha uchumi wa Zanzibar.
Tumeanza safari mpya, safari ya kuanza utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu, na hivi ndio inavyotakiwa iwe kwa miradi mikubwa ambayo mradi huu kwa njia nyingi sana utasaidia hata wale wavuvi wadogo, kwa sababu sasa watakuwa na soko la uhakika.
Kwa upande wake, Alan Kessler ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Tangen and Intertoco Group ameeleza kuwa kuwepo kwa utulivu wa kisiasa, historia tajiri ya biashara ya Zanzibar inafanya kuwa ni eneo bora la usafirishaji wa biashara, hasa ikizingatiwa kwamba umeme ni ufunguo wa ukuaji wa viwanda, na kueleza azma ya kampuni hiyo kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Mwinyi za kuimarisha uchumi wa buluu.
Mahali pazuri, utulivu wa kisiasa na historia tajiri ya biashara ya Zanzibar inafanya eneo bora kwa jimbo la bandari ya usafirishaji wa sanaa na kituo cha vituo. Umeme, ufunguo wa ukuaji wa viwanda.
Naye mwakilishi wa kampuni hiyo ya Tangen and Intertoco Group, Engineer Michael Angaga, amesema ujenzi huo utaanza mara moja na wawekezaji wako tayari kuwekeza kushirikiana na serikali katika kuimarisha miundombinu ya barabara. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.